Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya siku ya leo nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jioni ya leo ninakukaribisha rafiki yangu mahali popote pale ulipo katika ibada ya jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anakupenda na Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu kila siku. Jioni ya siku ya leo naomba nikukaribisha rafiki yangu mtazamaji mahali ulipo katika ibada hii ya baraka ya dakika chache zilizo mbele, nikiamini Mungu ataweza kutubariki. Karibu katika jina la Yesu Kristo. Ninawapenda na Bwana Yesu anatupenda katika jina la Yesu. Karibu rafiki yangu, ninakupenda. Ninaomba kutangaza jioni mzuri kwa maisha yako. Karibu sana mahali popote pale ulipo, share and connect. Katika ibada hii tunasema God's Encounter Service, kukutana na Mungu, ibada ambaye Mungu anaenda kukutendea muujiza, ibada ambayo Mungu anakutana na maisha yako jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rafiki yangu mahali ulipo, napenda kusema karibu sana jioni ya leo kwa dakika chache katika jina la Yesu Kristo. Ijumaa ya baraka, Ijumaa ya Mungu kukutembelea, Ijumaa ya Mungu kukutia moyo, Ijumaa ya Mungu kukuimarisha, Ijumaa ya Mungu kukutendea makuu katika jina la Yesu. Nataka kuzungumzia the keys to prayer, ama funguo ya maombi yanayojibiwa, prayers ambazo zinajibiwa, maombi ambayo unapoomba tunaamini kabisa kwamba maombi yana nguvu, na tunaambiwa katika Biblia maombi ni mawasiliano pamoja na Mungu, ni njia ya kuzungumza na Jehova. Na tunaposoma juu ya prayer tunazungumzia kitu ambaye kama Mkristo huwezi kuenda vizuri katika huduma pasipo na maombi. Naomba nikuambie, pasipo na prayer hauwezi kutoboa safari ya imani ama safari ya wokovu. Maombi ni sawa na kuishi bila oxygen. Kama hauna maombi, naomba nikuambie vizuri, itakuwa ngumu kuendelea vizuri katika safari ya imani. Yesu alitufundisha jinsi ya kuomba. Alitufundisha akisema, ombeni mkiomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama vile yalivyo kule juu mbinguni. Akawaambia akasema, semeni utupe leo riziki yetu. Akawafundisha akawaambia, sema mtusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Yesu akawa anafundisha juu ya maombi. Mahali pengine Yesu akawaambia, imewapasa kuomba pasipo kukata tamaa, imewapasa kuomba katika hali ambaye mnaamini Mungu. Biblia imesema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6, na mtu anayemwendea Mungu, na mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Naomba nizungumze jioni ya leo funguo inayokupatia kuendelea kuomba ama kupokea jawabu ya maombi yako. Keys to prayer. Oh, funguo inayokusaidia kuimarika katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, mahali unaponitazama ama unaponisikiliza katika Ijumaa ya jioni ya leo, hata kuzungumzia funguo ama keys to prayer, funguo ambayo itatusaidia katika maombi, ambaye tunajua pasipo na maombi Mkristo hawezi kusimama. Pasipo na kuomba kuna vitu havitawezekana. Biblia imesema wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakiombea watu waliokuwa wameposesha, waliokuwa wamepagawa, Bible inasema wakashindwa, na yule mtu akamleta huyo mtoto wake ambaye amepagawa kwa Yesu. Biblia imesema na walipokwenda kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu tusaidie, maana wanafunzi wako tumewaletea, lakini walishindwa kumwombea, walishindwa na yeye. Yesu akawaangalia, na Biblia imesema akamwombea. Maandiko imesema na ile mapepo zikamwacha. Sikia, wanafunzi walipokuja akamuuliza itakuwaje? Yesu akaambia mambo mengine Kama hii, mambo mengine kama haya hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Without prayer and fasting. Kuna vitu umepambana nazo katika familia, katika huduma, katika biashara yako, katika maisha yako. Kuna mambo umekabiliana nazo na bado hazijafaulu. Umepambana nazo, una fedha lakini pesa imeshindwa. Una cheo cha serikali lakini cheo kimeshindwa. Una cheo katika organization fulani lakini bado haijakusaidia. Rafiki yangu, una kibali kikubwa kwa watu, lakini kumbe kibali cha watu bado kuna mambo haitaweza kufanya. Naomba niseme, not unless you pray, you allow God to intervene. Uruhusu Mungu aingilie kati. Wakati ambapo Yesu ataingilia kati, utapata jawabu ya yale mambo ambayo yamesumbua maisha yako. Jioni ya siku ya leo, naomba kuongea na familia, naomba kuongea na kanisa, naomba kuongea na watumishi, naomba kuongea na mitume, naomba kuongea na manabii, naomba kuongea na wachungaji, naomba kuongea na washirika, naomba kuongea na Wakristo. Nikisema jioni ya leo ya kwamba pasipo na maombi, there is power in prayer. There is power in persistence in prayer. I want to tell somebody this evening ya kwamba kuna nguvu ambaye tunapokea katika hali ya kuomba. When we pray, when we were persistent in prayer, naomba nikuambie safari yako itakuwa salama. Angalia kitabu cha Hosea, Biblia imesema walipokuwa wakijiandaa kurudi, Biblia imesema wakaona safari itakuwa ngumu kwao, ijapokuwa wamepata neema ya kutoka utumwani kwenda Yerusalemu. Biblia imesema mtumishi wa Bwana akaongoza watu kuomba. Biblia imesema chapter 8 verse 20 to 25, Biblia imesema wakaungana wakaomba Mungu mchana mzima. Bible inasema na Mungu akaonekania. Maandiko imesema wakaenda safari salama. Biblia inasema vizuri, na wale waliokuwa wakiwavizia katika njia, my God, waliokuwa wakiwatafuta wakiwavizia njiani, Biblia imesema hawakufanikiwa. Walipoanza safari walifika Yerusalemu salama, maana walitanguliza Mungu, maana waliweka Mungu mbele, waliomba msaada wa Mungu, waliona misaada ya mfalme, hata wakipewa farasi, hata wakipewa jeshi, hata wakipewa silaha, zitakuwa ni man-made weapons. Wakajua silaha zetu ni za Mungu, na wakajua Bwana akiwa pamoja nasi, wale wanaotuvizia hawatatuweza, maroho zinazotuinukia hazitatuweza, mashaitani, mapepo, majini, magonjwa haitatuweza, wale waliotuwekea limitation hawatatuweza. Naomba nikuambie jioni ya leo, rafiki yangu, mahali ulipo, una nguvu katika maombi. My God, there is power in prayer. Una maombi ambayo tumeanza kuanzia tarehe 27 last month mpaka tarehe 15 this month. We are still in prayer. We are still on prayer. Na katika maombi haya tumeona Mungu akifanya miujiza. And I have come to tell you there is power in prayer. There is victory in prayer. There is breakthrough in prayer. Breakthrough happens. Milima vinaondolewa katika maombi. Magonjwa sugu yanaondoka. Mikosi na balaa inaondoka. Ufalme wa giza unashindwa. Yesu alisema mahali kupitia mtumishi wake Paulo, akasema tunapaswa kuomba ili shetani asitushinde. My God. When we pray, the devil will lose the battle. Yaani tukiomba tunashinda shetani. Tukiomba tunakuwa mashujaa, tunakuwa washindi katika vita. When we pray, mahali ambapo hatuoni tunaona vizuri. Tukiomba macho ya kiroho inafunguliwa. Tukiomba tunaelewa mitego ya shetani. Tukiomba, my friend, macho ya ndani inafunguka. Tukiomba, my friend, masikio sio hii, the inner ear, masikio ya ndani inafunguka, utakuwa tunasikia Mungu vizuri. Tukiomba hatutaangalia vile dunia inaangalia. Naomba niseme kuna mitazamo miwili, kuna mitazamo ya ulimwengu na kuna mtazamo ya mtu ambaye amefanyika kiumbe kipya, zaidi ya yote ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. My God, zaidi ya yote tena ya mtu ambaye ameokoka, amemwamini Kristo na ako katika hali ya maombi. Maombi sio rahisi. Naomba nikwambie, Maombi sio rahisi, hasa majira ambayo kuna baridi kama haya, hasa majira ambayo tumefika kwa kipindi ambacho tunasema mwezi wa 6 na wa 7 kuna baridi. Sikia, the Lord have sent me to tell you, church, it is time to pray. Brethren, it is our time to pray. Hii ndio mwezi ambaye nilikuwa naamini Mungu ya kwamba kabla mwezi wa 6 kuisha, I am expecting greater things from God. And today the Lord have sent me to encourage somebody kukuambia hiyo mlima inaondoka kwa maombi, hiyo bonde inajazwa utakapoomba, kukuambia hiyo vita unapigana vya kiroho, vya kimashetani, vya kimapepo, biashara imekwama, ndoa inayumba, imani yako imefifia. Naomba nikwambie, katika maombi tunaongezewa nguvu, katika maombi imani inakuwa, katika maombi Mungu anaongea na wewe, katika maombi Mungu anatuonya. Ni katika maombi hii Mwenyezi Mungu amesema na maisha yangu. Mwenyezi Mungu amenirejeshea tena neema mpya na nguvu mpya. Najua ninajiandaa kwa sababu ya mwezi wa 7, na mwezi wa 7 itakuwa a month of explosion. If you are ready, connect with this prayer. Mwezi wa 7, month that God will bring great explosion, revival abundantly, favor abundantly, explosion in the name of Jesus. Bado tuko katika magoti, bado tuko katika mlima wa Bwana. Na ninajua the Bible says, in the mountain of the Lord it shall be provided. Katika mlima wa Mungu inapatikana yale ambayo yamechukua miaka. Katika mlima wa Bwana kwa dakika moja inapatikana yale ambayo umetafuta connection na hujapata. Mungu ndio divine connector wa kukuconnect na mambo unatafuta, yale ambayo umepambana miaka mingi, pengine kwa huduma, pengine kwa familia, pengine katika maisha yako binafsi. Unajua kuna vitu ambavyo vinafuata maisha ya watu. Nimekutana na wapendwa wengi katika mlima huu, wakati huu tuko katika maombi, watu ambao wamefuatwa na mikosi na balaa, wamefuatwa na magonjwa, wamefuatwa na ajali, ajali kwa baba, ajali kwa mama, ajali kwa mtoto, watu ambao wamefuatwa na vitu, yani unakuta moto inafuata, mtoto anaangukia kwa moto, unakuta mama akibeba sufuria akaangukia kwa moto, unakuta mzee alipokuwa akiweka mafuta kwa pikipiki, mafuta kalipuka ikamchoma. Unakuta tena binti wake mwingine katika hali ya kwenda katika nyumba yake, mambo yakatokea tena. Ninaona kwamba kuna mambo yalikuwa yanafuata familia hii, lakini najua kuna Mungu anabadilisha historia, anabadilisha mambo. Jioni ya leo naomba nikwambie, that circle must change. That web, hiyo kitu kama cha buibui kimeunganishwa, hii inatoka, hii inaingia, kama ile nyumba ya buibui, buibui anatengeneza, anaunganisha, anatengeneza, anaunganisha. That kind of a circle, that kind of continuity, in the name of Jesus Christ, I believe tonight by the power of the Holy Ghost and by the name that is above every name. The Bible says in the book of Acts of Apostles, chapter number 4, verses 12, that the name of the Lord, hiyo ndio jina tumepewa chini ya jua tupasalo kuokolewa kwalo. Sikia nikwambie, unapolitia jina hili, naomba nikwambie mambo vinaanguka, milima inaanguka, magonjwa yanapona, nira zinavunjika. By the mention of the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue will confess. Hata wale waliokupangia njama, sikia nikwambie, maombi inapangua ratiba ya kina Tobias na Sanbalati. Sikia, maombi inasambaratisha mipango ya kina ya Balaki na Balaamu, inageuza ratiba ya Balaki na Balaam, hata kama wamekubaliana. Wakati mwingine Mungu anaruhusu maadui kufanikisha ratiba zao, wanaruhusiwa kama Balaki na Balaam. Nilipokuwa nikisoma, ninaona Mungu aliruhusu iendelee, lakini hakuruhusu ifaulu. Ni kama wanafanya kazi ya kuchota maji kwa gunia, haiwezi kufika, my brother. Ni kama wanaruhusiwa kufanya kazi ambayo ni ya sulubu, maadui wanafanya kazi ambaye haitafika kwa jina la Yesu, hata kama wameanzisha. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tupitie mambo.
Kama wakati wa Shadraki, Meshaki na Abednego walipitia mapito, moto iliakishwa. Biblia imesema mara saba, Mungu akaruhusu waakishe, Mungu akaruhusu waongeze moto, Mungu akaruhusu wakamatwe. Unaweza kuniuliza kwani Mungu ameruhusu? Mungu huruhusu mambo ambayo ni ajitukuze katika mapito yetu. Anaomba nikutie moyo nikwambie, Mungu aliruhusu, akaruhusu wakamatwe, akaruhusu kabisa. Kwani Mungu hakuwa, alikuwepo? Sikia, akaruhusu mfalme afanye mambo yake, akaruhusu wale wa jamaa majeshi wakawakamata, akaruhusu wawatupe. Lakini sikia, on the same same fire, on the same same situation, on the same same scenario, the Lord glorify himself. Mungu huruhusu mambo yakuje, lakini si yatuangamize. My God, walipitia katikati ya moto, walitupwa kwa moto, lakini sikia, chochote ambacho haikuwa ya Mungu, hiyo ndio iliachwa, hiyo ndio ilichoma na moto. Chochote ambaye it is not in line with our God, hiyo ndio inaanguka, hiyo ndio inachomeka, hiyo ndio inaharibika. Let me tell you, na Biblia imesema waliokuwa wameakisha moto, hiyo miale ya moto ilimwangamiza. Naomba nikutie moyo jioni ya leo, haijalishi mambo unapitia, Bwana amenituma nikuongeleshe. Bwana amenituma kama sauti yake jioni ya leo kwa maisha yako, kwa familia yako. I have good news. In God we trust. In God we trust. Kwa Mungu tuna imani, kwa Mungu tuna matumaini ya kwamba milima inaondoka, ya kwamba mabonde inajazwa, ya kwamba falme zinaanguka, ya kwamba nira zinaanguka, ya kwa jina la Yesu Kristo. My God, sikia nikwambie, there are five keys or eight keys that I want to tell you. I want to get somebody who will write for me these points there. Jamani, mtu ajitolee. Kama uko hapo, sema niko hapa mtumishi. Connect with me this evening. A keys to prayer. If you are there, connect with me this evening. Nataka uandike point hizi. Asante man Peter, Mungu akubariki. Ninakupenda, umekuwa baraka. And you have come at the right time. Unazungumzia mambo inaitwa keys to prayer ama funguo ya maombi. Unajua kila kifuli ina funguo yake. Hata kama kifuli ni kikubwa, kina kifunguo kadogo kanafungua. Mlango ina kifuli na kifuli ina funguo. Leo nazungumzia funguo, a keys to prayer. My God. Na jambo la kwanza, persistence is a key of prayer. One, persistent. Keys to prayer. Ya kwanza ni persistent. My brother, bado tunaamini Mungu sana. In the book of Luke, ukiandika ya keys to prayer, number one is persistent. Persistent, my God. You have to be persistent in prayer. In the book of Luke chapter 18 verse 1. Biblia imesema kuna mwanamke mmoja akasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi. Biblia imesema in the book of Luke, Luke chapter 18 verse 1, persistent in prayer. Key ya kwanza katika maombi, nazungumza maombi ambayo yana upenyo wa kiungu, na ya kwanza ni kwamba kuomba bila kukata tamaa, persistent, persistent. Kuna mtu ameomba amechoka. Kuna mtu ameomba haoni kitu inatendeka. Kuna mtu ameomba akakata tamaa. Kuna mtu ameomba ni kama majaribu inaongezeka. The more you pray, the more mambo yanakuwa magumu. Kuna mtu ameomba mahali na huoni kitu kinatokea. Naomba nikwambie, the first key to prayer is persistence. You have to pray in of season and out of season, in time of victory and in time that things are not good, in time of sorrow and in time of joy. You have to pray in the morning, in the evening. You have to pray in every time. You have to pray. Doesn't matter how things are. The Bible says we have to pray in every season. Shalom, man of God. Asholeng, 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 Ashlin, Asha, Mungu akubariki. Nazungumza habari za maombi, na jambo la kwanza, persistent. My God, write for me. Persistent. Luke chapter 18. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. My God. Rabazakantalabayanda. Imewapasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. My brother, there is Power in persistence as you pray, in prayer of persistence. Pray without ceasing. Kuna majira unaomba unashindwa, mbona Mungu ajibu? Kuna majira unaomba unashindwa, mbona sioni chochote inafanyika? Mungu anakuandaa, Mungu anakuprepare, Mungu anatengeneza muujiza, Mungu anakutengenezea ushuhuda. There are times that you pray, my God. There are times that we pray and we don't see anything happening. But let me tell you tonight, the Lord is there to bless you. The Lord is there to revive you. The Lord is there to anoint you. The Lord is there to restore your life. There is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. There is power in prayer. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Luke chapter 18 verse 1. Persistent in prayer. Yaani kuna nguvu katika maombi. My God, you have to pray in of season, in out of season. You have to pray in every moment. Persistence in prayer. Bala baba babu kantalabayanda. Rabazikantalabazai. Pray in the morning. Pray in the evening. There is power in prayer. Rikanama yantolobo zikelebezia. Keys to prayer. Keys to prayer. There is power in prayer, my brother. Pray in the morning. Balabashakantalabayanda. You have to pray in the morning. You have to pray every time. Keys to prayer ya kwanza ni persistence in prayer. Kuomba asubuhi, kuomba jioni, kuomba mchana, kuomba ikiwa kuna kitu kinatokea, kuomba ikiwa hakuna kitu kinatokea, kuomba wakati unafaa, kuomba wakati usiofaa, kuomba wakati wote, wakati ambayo mambo ni mazuri, wakati ambayo mambo sio mazuri. You pray every time. Praise the name of the Lord. There is power in prayer. Omba Mungu wakati wote. Rafiki yangu, wakati tunaomba, Mungu anafanya kazi. Wakati tunaomba, Mungu anafanya muujiza. Jambo la pili, nimesema persistence in prayer. Unaomba wakati unaona kitu, wakati uone kitu. Una mtu ananiambia ni imechelewa, nimeomba siku 7, nimeomba miezi 7, nimeomba wiki 7, nimeomba mara 7, nimeomba tangu asubuhi, nimefunga, nimetoa sadaka, nimefanya kazi, lakini sioni chochote. Sikia, omba bila kuchoka, omba bila kukata tamaa. Mungu anakuja kwa wakati wake. Mungu anakuja. Biblia imesema Mungu anakuja kwa wakati wake, haharakishi wala hacheleweshi. There is power in prayer. Praise the Lord. Jambo la pili, oh, praying in faith. Kuomba kwa imani. Praying in faith. Kuomba kwa imani. Praying in faith. Alabashaka labayanda. Kuomba kwa imani. My God. In the book of Matthew chapter 21 verse 21. Mathayo 21, 21. Kumbuka tuko katika hali ya maombi. We are still in prayer. Tumebakisha siku 3, siku 4 tumalize maombi ya siku 15. Tumekuwa katika maombi. We believe in God. We believe also in prayer. Maana maombi yanafanya kazi, yamebadilisha historia ya watu, imeponya maisha ya watu, imefungua maisha yetu. Bwana ameturudisha tena katika magoti na katika mlima, na tunaamini katika maombi Jehova anasikia. Prayer is communicating with God, is communication with God. Ukitaka kupiga simu mbinguni, simu yetu ni maombi. Na ukitaka kumwomba Mungu, omba, piga simu usioche, omba katika imani, omba bila kuchoka. Oh, praying in faith. Matthew chapter 21 verse 21. My God. The Bible says in the book of Matthew 21:21, Biblia imesema vizuri ya kwamba, oh my God, Yesu akajibu akamwambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. My God. What a powerful scripture. Mkiwa na imani, msipokuwa na mashaka, malababozeka ntalabazima. Oh, mtafanya si hilo la mtini tu, Lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yeyote mtakayaomba ho katika sala, mkiamini mtapokea. Bashelebezikantalabayanda. Ukiwa na imani, there is power in prayer of faith. When you pray, you have to believe, have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Sikia, hata kama kuna magonjwa, kuna mponya magonjwa. Hata kama kuna mitego ya maadui, kuna ukombozi wa Mungu. Hata kama kuna ufalme wa giza, kuna ufalme wa nuru. There is power in prayer. Nasema persistent in prayer. Na jambo la pili nimezungumza ni kwamba katika maombi yatupasa tuwe na imani. There is power in prayer. My brother, my sister, when you pray, God will bless your name. God will bless your family. Thank you so much, Salauni. Daniel, you have been a blessing to this ministry. May the Lord bless you. May the Lord answer your prayer. May the Lord see you through in the name of Jesus Christ. Sikia nikwambie, nazungumza jioni ya leo nikizungumzia praying, kuomba, praying, kuomba in faith, kuomba kwa imani, in faith, my God, kwa imani pasipo kuwa na mashaka, or praying in faith. Jambo la pili, kuomba kwa imani. Lazima tuombe tukiamini Mungu kwa makubwa. Omba bila kuogopa, omba bila kuwa na mashaka. Hata kama mawimbi ni mengi, kuna mtuliza dhoruba, kuna mtuliza bahari. Bwana Yesu asifiwe. Omba bila kuogopa, maombi yanajibiwa. Mungu anajibu maombi. Bwana anafanya miujiza ukiamini tu. Angalia, kila mtu aliyepokea muujiza kwa Biblia, everybody who receives a miracle in the Bible aliamini. Aliamini tu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka zaidi ya 12, Bible inasema aliamini, akasema nikiguza upinde la vazi la Yesu mimi nitapona. Bible inasema na alipokwenda akaguza, Biblia imesema na akapona. Naomba niseme jioni ya leo, na yule mtu ambaye una mtu ambaye Yesu alimponya aliyekuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, aliamini akamwambia Yesu, ninataka kupata kuona. Biblia imesema Yesu akamwambia ona kwa jina la Yesu, na yule mwanaume akaona. Nisikize nikwambie, kuna nguvu katika maombi. My God, there is power in prayer. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu katika maombi. Oh, as you pray, believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Amini. Naomba mtu ashare hii maandiko. Share this topic tonight. The power of prayer. Watu wakiomba milima zinabomoka. Hata kama unasema sioni kama itatokea, mimi nimekuja kusema inawezekana hiyo milima kuondoka, inawezekana hiyo mabonde kuondoka, kujazwa kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, praying in Jesus name, kuomba katika jina la Yesu Kristo. Praying in Jesus name, kuomba katika jina la Yesu Kristo. My God. Praying in Jesus name, kuomba katika jina la Yesu. My God, in Jesus name, kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu katika maombi unayeomba kwa jina la Yesu Kristo. Praying in Jesus name. Unaomba nini leo? Umeomba kupitia nani? Naomba nikwambie kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. There is power in the name of Jesus Christ. Ipo nguvu kwa jina la Yesu. Kuna uzima unapotamka in Jesus name. This name has power. My God. In the book of John chapter number 14 verse 13. John 14:13.
Balabazokontolobozinama rekentolobozikantalabaza shekentelebezina mayanto ribazekentolobozina mashika rekoloboyina malabazaika makontolobozina masheke rikantalabazano moshika mayentolobozikalabazae mekentolobozina mazeka rabazekentolobozima rekentolobozina mayanta. There is power in prayer. I pray in the spirit. Kuomba katika roho, kuomba katika ndimi. There is power in prayer. Makila bazantolobozika rekentolobozina mazai amakontolobozilebeseka rantaka nama yalobozeka mantolobozekentelebezima rebeshekontolobozima rikantala bazalobozeka imashento kontoloboza malobozekentelebezima makila bayantoloboza rikantala bazilobozeka mashekentolobozinama makontolobozina mazea makintolobozikelebama rabozokontolobozika. There is power in prayer. I pray in the spirit. I pray in the spirit. Believe God tonight. I pray in Jesus' name. Omba kwa jina la Yesu. Matendo makuu yanatendeka. Miujiza inatendeka. Magonjwa yanapona. Waliofungwa wanafunguliwa. There is power in prayer. A persistent in prayer. Labazakantalabayanda 14:13. And the Bible says in the book of John 14:13, the Bible says, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, my God, in my name, mkiomba lolote kwa jina langu, bashantalababozeka, mkiomba lolote akila bazeke ntolobo kwa jina langu rebezikantalabayanda. Biblia imesema vizuri, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, hilo nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. I will do it, ili Baba yangu, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. My God, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalitenda, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Malabababozikantalabazia. Akasema, hey, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, I will do it. Ribazekentolobozina mashaika. I will do it. The Lord will do. Bwana asifiwe. Mungu atafanya. Haijalishi imechukua siku ngapi, Mungu atafanya. Ukiomba lolote kwa jina la Bwana, Jehova Mungu atafanya. Haijalishi ni siku ngapi imechukua, ni mara ngapi umeomba. Ukiomba kwa jina la Yesu, yeye anasema atafanya katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa imani, Jehova atafanya. Omba bila mashaka, Mwenyezi Mungu atafanya. Omba bila hofu, Jehova Mungu atafanya. Ukiomba jambo lolote kwa jina la Bwana, akasema hilo nitalifanya. I will do that. I will do that. The Lord will do. Mwenyezi Mungu atafanya. Hajalishi imechukua siku ngapi, Jehova anasema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo milima itaondoka, hiyo bonde itajazwa, hiyo ngome itaanguka, hiyo magonjwa itakuacha, hiyo laana itakuacha, hiyo mapepo itakuacha, hiyo majini itashindwa. Waliokuchimbia shimo, hiyo shimo itakuwa yao. Waliokulaani, laana yao haitakukamata. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza jioni ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, mitego inateguka. In the book of Malabababozekalabayanda, John, the book of John, John chapter 14, Malababazakantalabayanda, 13, chapter 14, 13 to 14. Rekentolobozina mazikalabayanda. The Bible says, whatever you pray by my name, lolote utakaloomba kwa jina langu, Biblia imesema nitalifanya. I will do it.
Haijalishi ni siku ngapi, nitalifanya hilo. I will do that because you are praying in the name of Jesus. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo. Rabazakantalabasekelebeyenda malobozekantalabayanda. Leo nimesimama katika mlima huu, nimekuja kukuambia maombi hii, connecting this prayer. Bado tunaamini Mungu. Rabazikantalabaza. Mungu anafanya miujiza. Mungu anafanya makuu. Mungu anafanya mema. Mungu anafanya kazi. Ameni tu jioni ya leo, yale ambayo amekuwa mlima kwako, Jehova anaenda kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. My God. Jambo la nne, praying in secret. Jambo la tano, praying according to his will. Bashala kantala baze. Orokontolo bozina mayanda. Praying according to his will. Ha. Rebezi kantala bazala bayano mozeka. Kuomba according to his will. Bashila bazeke ntelebezia. Rakontolobo seke nemalabayanda. Rebe seke ntelebezika. Kuomba kwa mapenzi ya Mungu, according to his will. Rebazaka labayanda, mapenzi yako Mungu yatimie. Maombi ambayo naomba jioni ya leo katika siku 15, hata kama shetani ameinuka, hata kama nguvu za giza zinawinda maisha yetu, mapepo na majini, tunaomba sawia na mapenzi ya Bwana. Na tunapoomba masekentoloboza, na tunapoomba kwa mapenzi ya Mungu, nisikize nikwambie, makila bayanta labaza, Mungu anatenda. Keys to prayer, praying according to his will. In the name of Jesus. Kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Mashala bakina malabu rakonto lobo zina makila bazana meshekonto lobo zina mayata labazeka mekonto lobo zina mashaka ntala baza. Ninakuamini Bwana kwa makubwa na mazuri. In the book of 1 John chapter number 5 verse 14. Bilabaze kontolo bozika. 1 John chapter 5 verse 14. Ramasokontolo bozima labayanda. The Bible says, melebezika, na huu ndio ujasiri, oh, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Hii ndio ujasiri tulio nayo katika Bwana. Hii ndio ujasiri tulio nayo katika Bwana, kwamba lolote tutakaloomba katika sala, tukiomba kwa imani, tunaamini yeye anatusikia. Jehova Mungu anatusikia lolote tuombalo. My God, katika sala yeye anatusikia. Hii ndiyo tunaloamini, hii ndio ujasiri tulio nayo. This is our confidence in the Lord, that whatever we pray according to his will, he will hear us. He will answer our prayer. Rabazakantalabazai. Mungu anasikia, Mungu anajibu, Mungu anaweza. My brother, Mungu anaweza. Rafiki yangu, Mungu anaweza. Mpendwa, Mungu anaweza. Ukiamini utapokea. Mwenyezi Mungu anaweza. Lolote tunaloomba katika sala, tukiamini tunapokea. There is power in prayer. Nimesema jambo la nne, oh, praying according to his will. Kuomba kwa sawasawa na mapenzi ya Bwana. Kuna nguvu katika maombi. Ni nini ambayo imekulemea? Ni mawimbi gani unapitia? Hitaji gani unayo? Tuko katika majira ya maombi. Sikia, tumeanza maombi hii tarehe 1 mwezi huu wa mwezi wa 6, tutamaliza tarehe 15 mwezi huu wa 6. Naomba nikwambie, na tunasema hivi, kuna nguvu katika maombi. There is power in prayer. You have to pray in of season and out of season. You have to pray in Jesus' name. You have to pray according to his will. You have to pray. Oh, persistent prayer. You have to pray, praying in faith. Kuomba kwa imani. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Praying with a clean heart. Jambo la tano, praying with a clean heart. Kuomba, praying with a clean heart. Ebalabababazakantalabazia. A clean heart. A clean heart. Zonomoshekantalabaza. Rekentolobozina maza. Praying with a clean heart. Hili ndilo jambo la nne ambalo nimekuambia. Praying with a clean heart. Bila baba zeke ntolobozika. Praying with a clean heart. Kuomba, praying with a clean heart. Bila baba zaka laba zene mezeka. Roko lobo zina makila bayanta laba ze. Remezeke ntolobo zina mazaka ntalabaza. Jambo la tano, ninapoendelea kumalizia, nazungumzia keys to prayer. Praying with a clean heart. Kuomba kwa moyo ulio msafi. With a clean heart. Moyo ulio msafi. Biblia imesema heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, hawatamwona Mungu. Sijajua naongea na nani. Mtu ambaye amepitia mapito, mtu ambaye amepitia dhoruba, mtu ambaye anasema mawimbi yamekuwa mengi kwa maisha yangu, dhoruba zimekuwa nyingi kwa maisha yangu. Pray with a clean heart in the name of Jesus. Praying with a clean heart. Una watu wanaomba lakini hawapokei, maana mioyo yao sio misafi. Wamejawa na maovu, wamejawa na chuki, wamejawa na mambo mabaya, wamejawa na wivu, wamejawa na uchoyo, wamejawa na uadui, wamejawa na vita ndani yao. Lazima uombe Mungu akuondolee, na uombe Mungu akuumbie moyo safi, moyo ulio mweupe, a clean heart, and God will visit your life in the name of Jesus Christ. Matthew, praying with a clean heart, a clean heart, moyo ambaye usio msafi hauwezi kupokea jawabu. Biblia imesema juu ya moyo safi, Daudi akasema, E Bwana, niumbie moyo safi. Oh my God, usiniondolee roho yako, usiniondolee roho yako, uniumbie moyo safi. Renew my heart. Niumbie moyo safi. Naomba nikwambie usiku wa leo, moyo ulio msafi unapoomba utapokea jawabu kwa Mungu. A clean heart. Nataka kuongea na mtu jioni ya leo. Napomalizia ibada hii ya jioni ya leo, nasema hivi, kuna nguvu katika maombi ambayo inatoka katika moyo ulio mweupe, moyo ulio msafi. Ndio maana mtumishi wa Mungu Sulemani anasema, linda moyo wako sana kuliko vitu vyote ulindavyo. Moyo wako ukiwa msafi, mashalaba yako lobo zintalabaza, maombi yako kwa Mungu yatapata jawabu. Naomba nikwambie, kuna nguvu. There is power in a praying with a clean heart. In praying with a clean heart. Omba kwa moyo ulio msafi na wewe utapokea jawabu kwa Mungu. In the book of Matthew, chapter 11, verse 25. Bashele kentala bazai. Matthew chapter 11, verse 25. The Bible says, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. He was still speaking. Now in the book of Matthew chapter 8 verse 5. Matthew chapter 8 verse 5. The Bible says clearly, Matthew chapter 5 verse 8, chapter 5 verse 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bashele kentela baza. Matthew, in the book of Matthew, a chapter number 5 Verse 8, rebe zikantalabaza, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. My brother, my sister, there is an answer in prayer, that is in persistence in prayer, in praying by faith, in praying in Jesus' name, in praying, kuomba kwa imani na kuomba bila kuwa na mashaka kwa jina la Yesu. Jambo la sita, niko na mambo saba, nimebakisha mawili na hii ndio ya pili mwisho. Jambo la sita, praying while fasting. Praying while fasting. Keys to prayer. Praying while fasting. Praying while fasting. Praying while fasting. I believe somebody is watching me and following and listening and sharing. Praying while fasting. My brother, there is power in prayer. Good. But there is power in praying while fasting. Kuomba na kufunga, maombi ya kujinyima. Kuna mambo mapambana nazo, haiwezi kuondoka, haiwezi kuondoka bila kuomba, haiwezi kuondoka bila, my brother, my sister, bila kuondoka, haiwezi kuondoka bila kufunga na kuomba. There is power in prayer. Praise the Lord. There is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi kwa jina la Yesu. Omba bila kuogopa, omba bila mashaka. Ukiomba kwa imani, ukiomba kwa kufunga na kuomba, unapata jawabu. Mishaka labazanta labazea. Acts of Apostle. Irabazeke ntelebezika. Romo shikantalabazeka. The book of Acts of Apostle. Rebezika ntalabaza. Zokontolobozina mayala bazeke. Acts of Apostles. In the book of Acts of Apostle, a chapter number 13. Chapter 13. Rabazeke ntelebezika. Romo zokontolobozia. Chapter 13 verse 2. There is power in prayer. Zekentolobozika. Acts of Apostles. Acts of Apostles. Listen to me, of Apostles. Nisikilize jioni ya leo. Nazungumza nguvu iliyo katika maombi na sana funguo ya maombi. Keys to prayer. The sixth key is praying while fasting. Kuomba kwa kufunga na kuomba. Pray every time. Pray in the morning. Pray in the evening. Pray in the afternoon. Pray while ukiwa kwa kazi, ukiwa kwa job, omba. Ukiwa kwa job, I will pray with clean heart. Omba. Thank you so much. God bless you, Faith. Pray kwa moyo ulio msafi. May the Lord bless you. Pray. Connect. Please share Faith. Share this sermon. Endelea kushare kwa groups. Karibisha watu, share. Who is nani yako online, share hii mahubiri ya siku ya leo. Kuna nguvu katika maombi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kumaliza. Nataka kumaliza. Send me your prayer items. Wewe tuma tu mahitaji yako sasa. Nataka kuomba jioni ya leo. Tuma tu hitaji lako. Ni nini unataka Mungu akutendee? Wewe tuma tu hilo hitaji lako. Tuma tu hilo hitaji lako. Mimi naona Mungu akifanya kazi. Tuma tu ile hitaji lako. Mimi naamini Mungu anaenda kufanya kazi. Wewe tuma tu ile hitaji lako. Mimi sina mashaka. Mimi ninaona Mungu anaenda kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Wewe tuma tu hitaji lako. Wewe tuma tu, ni hitaji gani unalo? Wewe tuma tu jioni ya leo. Mimi najua Mungu atafanya kazi. Acts of Apostles chapter 13 verse 2. Biblia imesema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwepo palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene na Manaeni Aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa, sikiliza, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, habasherebezika, walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, rebesikantalabazai mishalobozekentelebazа rakontolobozima. Biblia imesema ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnabas na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho wa Mungu akasema, nitengeeni Barnabas na Sauli, nitengeeni Barnabas na Sauli. Rafiki yangu unayenisikiliza jioni ya siku ya leo, wakati tukiwa katika maombi, na sio tu maombi, maombi ya kufunga, Roho unena. Biblia imesema while they were praying and fasting, while they were praying and fasting, the Spirit of God speaks. Roho akanena akasema nitengeeni, akasema nitengeeni. Rebazikanama yantalabasaka. Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnabas na Sauli, nitengeeni Barnabas na Sauli. Naomba niongee jioni ya leo na maisha ya mtu anayeniangalia jioni ya leo. There is power in prayer. Mashele bezika. I pray for my breakthrough. Oh, in Jesus, oh, in my career and prosperity. I will pray for you. Mwalimu Maithia, ninaenda kukuombea wakati huu. Just send your prayer item. I will pray for you. Ninajua jioni ya leo Mungu atafanya makubwa, Mungu atafanya miujiza, Mungu atafanya mema. Nataka uamini Mungu jioni ya leo. Send your prayer item as we connect. We are going to pray, and I believe in God of miracle. I believe in God of wonders. I believe in God who is able to do. The Bible says exceedingly. The Bible says he is able to do abundantly. In the book of Ephesians, chapter number 3, verses 20, the Bible says our God is able to do exceedingly abundantly, more than what we have ever seen, and more than what we have heard in our ears. Anaweza kufanya zaidi ya yale ambayo tumesikia na tumeyaona. Mungu ni mwaminifu. Kuna nguvu katika maombi. This is our prayer mountain. We are still on the mountain praying. In this mountain I believe God will provide. God will provide. Mungu anaenda kutenda maajabu. Ninaona Mungu akifanya miujiza jioni ya siku ya leo. There is power in prayer. I believe in God who is able to do greater things. He has been doing. He will do. He will continue to do. For he is worthy of our praises. And he is able to do greater things. He is able to make a way where seems to be no way. He is a mighty God. He is a wonderful counselor. He is the same yesterday. He is the same today. He is the same forever. He is worthy of our praises. Ni Mungu mwaminifu. Share hii mahubiri, share kwa groups, karibisha marafiki, karibisha familia, karibisha ndugu zako, karibisha watumishi tunapoenda kuomba jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu. Jambo la saba nikimalizia, nilikuwa nazungumzia seven keys in prayer. Seven keys. Oh, rabazakala. Seven keys to prayer. Raba zene meshanta. Nimeona Mungu katika maisha yangu akitenda miujiza, akiponya wagonjwa. Unajua katika maombi hii tulianza tarehe 1 mwezi wa 6, tunamaliza tarehe 15 mwezi wa 6, na katikati ya siku hizi ambazo tumemaliza siku 11, nimeona Mungu akiponya mtu mwenye kifafa ambaye ameshindwa kusoma shuleni. Mtoto ameshindwa kusoma shuleni, anaenda anaenda anaanguka, anaenda shule anazimia, anaenda shule anazimia. But on a Monday, last Monday we were praying here, na Tuesday nikamwambia nenda shule, nenda shuleni. Nikamwambia mzazi, wacha mtoto aende shule, wacha aende shule tuone kama Mungu atafanya. Na kuambia alienda Monday, alienda Tuesday, alienda Wednesday, alienda Thursday, na leo ameenda. God is able to do. God is a working miracle God. Hata kama imefanyika mara ngapi, hata kama umepimwa ukapewa ripoti gani, Hata kama umeomba siku ngapi, hata kama umeombewa mara ngapi, sikia, just believe. I just need one thing from you. Praying by faith, praying on a clean heart, kuomba bila mashaka. Pray for our nation, man of God. I will pray for our nation. I'm here to intercede for our country, Kenya, and for my county also, and for my village, Sinet, and also for my sub-county, Loitoktok. God will do greater things. I believe in God of miracle in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee jambo la mwisho jioni ya leo kabla sijaomba. Jambo la saba ninasema hivi, praying while abiding to God's word. Praying while abiding. Abiding to God's word. There is power in the word of God. Rebezikantalabaza. Praying while abiding. Praying bila babazeka while abiding, while abiding, abiding, while abiding in God's word. Abiding to God's word. Rebezikantalabaza. To God's word. Kwa neno la Mungu. God's word. Kwa neno la Jehova. God's word. Rabazekentelebezika. God's word. Nasema hivi, kuomba unapoendelea kujiunganisha na neno la, that is a 7 point. Praying while abiding to God's word. You can follow the 7 points because I have right there. Zote saba. Kuna maombi persistent. Another one is praying by faith. Another one is praying in Jesus' name. Another one is praying in secret. Another one is praying according to his will. Another one is praying with a clean heart. Lazima uwe na moyo safi ili Mungu akutendee miujiza. Kuna nguvu katika maombi. Mungu anaponya tukiamini. Mungu anafungua njia tukiamini. Jehova anatutendea makuu. Naomba nikuambie jioni ya leo tunaendelea katika maombi. This is our 11th day of prayer. Remaining 4 days. It is our 11th day of prayer. Tutamaliza tarehe 15 maombi hii. Bashekentelebeza. There is power in prayer. Praise the Lord. Ole Ninai Daudi, karibu sana na Mungu akubariki. Ninangoja Mungu akafanya miujiza sana. Atafanya makubwa na mema katika maombi hii. Wewe ukiamini utakuwa partaker ya baraka ya maombi hii. Utakuwa one of the partakers of blessings of this prayer. Before 15 days are over. Tunaomba siku 15. Tumebakisha siku 14. Kesho tuko katika maombi na Sunday na Monday. Tuesday will be our final day of prayer. Zelebezikantalabaza, milima zinaanguka, magonjwa yanapona, milango ya kazi inafunguka, waliokuendea kinyume nyume, hiyo mipango yao itakwenda vice versa, wasiokutakia mema. Unajua Biblia imesema in the book of 1 Corinthians chapter 16 verse 9, Paulo akasema kuna mlango mzuri umefunguliwa mbele zangu, lakini wapo wengi wanataka kufunga. Unajua kuna milango ambayo inafunguka mbele zetu, na mara nyingi inapofunguka wengi wanainuka wanataka kuifunga. Maadui wanainuka wasiokupenda, hata kwa kazi, hata kwa biashara, hata kwa familia. Labda ni ndugu yako, labda hata ni dadi, labda ni mama, labda ni shemeji, labda ni uncle, labda ni auntie. Naomba nikuambie, labda ni mdozi wako ameona umeinuka, ameanza kukuchukia. Labda ni mtu mnakaa na wao kwa ploti, ameona umefanikiwa, ameanza kukuchafua jina, anasema hizi ni Illuminati, anasema huyu anaenda kwa kanga, wameongea mambo mengi. Sikia nikwambie, the battle belongs to the Lord. Wachia Mungu vita, the vengeance belongs to God. Oh, achia Mungu ghadhabu. Ghadhabu ni ya Bwana, atakupigania, atakutendea miujiza. Naongea jioni ya leo nikiwa nimejazwa na Roho, nikitumwa na nimetumwa na Mungu, nikwambie, oh my God, there is power in prayer. Abiding, abiding, pray while abiding to God's word. Shalabababuzekantalaba. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Ken Kibelekenya, karibu sana na Mungu akubariki. Maombi ya leo yana baraka nyingi sana. Naona watu wamekuja kunisikiliza. Mungu awabariki. Karibuni sana nyote. Please share my friend, mwalimu, share hii, share tu, share tu, na kuomba share kwa groups, share tu, hata kama ni kwa WhatsApp, share. Hiyo ndio njia ya kuhubiri injili pamoja na mimi. Share. Umekuwa baraka. Naomba pia continue to share na Mungu atakubariki. Nataka kusoma the final scripture as I pray. John chapter 15 verse 7. John 15:7. John 15:7. The Bible says clearly, ninyi mkikaa ndani yangu. Yes. Ninyi mkikaa ndani yangu. That is what the Bible is saying. Ninyi mkikaa ndani yangu. Oh my God. Abiding on the word. Abiding to God's word. When you abide to God's word, you receive the desires of your heart. You will receive the desires of our hearts. We're going to receive. We shall receive because our God is able to do. But we have to abide to God's word. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu, rebe zikantalabazai, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ombeni mtakalo lote, ninyi mkikaa ndani yangu. Ninyi mkikaa ndani yangu, ombeni mtakalo lote na Mungu atawatendea, na Baba yangu akiwa mbinguni atawatendea. Abiding to God's word. Zaba shaka laba yanta laba zeki rebe zika ntalabazai mikantalaba zolobozika. Angalia hiyo maandiko, soma tena at your own free time. Soma tena hiyo maandiko, inanitia moyo. John, the book of John, malababozeka, John zekelabazana mayanda, John chapter 15 verse 7. Abiding, kukaa ndani ya Kristo. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na Bwana atawatendea. To abide, kukaa ndani ya Kristo. Tukikaa ndani yake, tuombe lolote tutakalo na Mwenyezi Mungu atatutendea. Kukaa ndani ya Kristo. Nataka niombe kwa hizo dakika ambazo zilizo mbele zangu, kabla ya masaa haijakwisha. Nataka tu niombe na mtu jioni ya leo. Oh, katika jina la Yesu, nataka niombe na wewe. Amini jioni ya leo ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana katika jina la Yesu. Ni mlima gani imesimama mbele zako? Naomba utume hiyo prayer item. Send that prayer item. I will gonna pray for you in the mighty name of Jesus Christ. Naona Mungu akifanya, atatoa njia mahali hakuna njia, ataponya hiyo magonjwa, atakuweka huru. Mitego ya shetani inaenda kuteguka, magonjwa yanaenda kushindwa kwa jina la Yesu. We gonna pray in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Biblia imesema John, lolote mtakaloomba mkiomba kwa jina langu nitaenda kuwatendea. Mimi ninaamini kwa jina la Yesu, Jehova Mungu anaenda kutenda maajabu. Jioni ya leo kuna Mungu anafanya, kuna Mungu anatenda makuu. Amini jioni ya leo miujiza inatendeka. Amini jioni ya leo magonjwa yanapona. Amini jioni ya leo mikosi na balaa inaenda kuondoka in the name of Jesus Christ. Naombea pia kanisa la Mungu ikapate moto, madhabahu ya Bwana ikawake moto madhabahu ya Mungu ajitukuze katika maisha yako, ya Mungu ajitukuze katika familia yako, Mungu ajitukuze katika hali unapitia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kifafa, magonjwa yote ya shetani tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya siku ya leo, Bwana nakushukuru kwa sababu ya kila mtazamaji, kila mtu ambaye ameconnecta, kila mtu ambaye ameshare, kila mtu ambaye amesikiliza ujumbe wa jioni ya leo, Keys to Prayer, funguo ya maombi, na tumezungumza funguo 7 juu ya maombi. Bwana Yesu, jioni ya siku ya leo, ninaomba kutangaza mema kwa kila mpendwa, mazuri kwa kila mpendwa, jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu. Ninakemea mitego ya shetani, nguvu za waganga, nguvu za wachawi, mapepo na majini, Illuminati ninakemea, masababu ya shetani ninakemea jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kumbuka kazi hii, fuatilia Bwana. Bwana Yesu, ninakuamini jioni ya leo. Bwana Yesu, unaenda kutenda makuu. Bwana Yesu, unatenda miujiza. Ni ombi la moyo wangu kwamba utajitukuza jioni ya siku ya leo. Bwana jitukuze, Bwana jitukuze, Bwana jitukuze. Na kuita Bwana ututembelee, achilia neema kwa familia, achilia neema kwa taifa la Kenya. Naombea Mwalimu Maithia, a breakthrough in the name of Jesus, a breakthrough in Jesus' mighty name, a breakthrough in the mighty name of Jesus. Nasema upenyo, nasema upenyo. Mungu akupe breakthrough on your career. Mungu akupe breakthrough on your family, on your business. Receive that breakthrough in the name of Jesus. May the Lord give you the desires of your heart in the mighty name of Jesus. Naombea familia yako, naombea maisha yako, naombea watoto wako katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako, Bwana akumbuke jioni ya leo, mahali unafanya kazi, Mungu akutangulie, Mungu akuonekanie mahali unapoishi, maeneo unayokaa, Mungu akupe kibali jioni ya siku ya leo, kwa jina la Yesu. E Bwana, naombea taifa letu, taifa la Kenya. Mungu linakuhitaji. Kumbuka wazee, kumbuka wamama katika taifa hili, kumbuka viongozi wa taifa, kumbuka watoto wako. Bwana onekana, Bwana jitukuze. Matendo yako ni ya ajabu, utawala wako ni wa ajabu. Na achilia neema, na achilia neema, na achilia kibali. Anga iliyofunguka inatangaza jioni ya leo, mapepo na majini, wachawi na waganga wanawinda maisha yetu, wanawinda roho zetu, wanawinda kanisa la Bwana, wanaoinuka ili kupinga huduma, ili kupinga ujenzi wa kanisa, ili kupinga maono, ili kupinga maono yetu. Bwana, jioni ya leo ninakuita Mungu wa rehema, nakuita Mungu wa miujiza, nakuita Mungu wa uweza, ajitwalie utukufu jioni ya leo. Rabazeke ntoloboza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Aliye mgonjwa na apone sasa, na apone sasa, na apone sasa, in the mighty name of Jesus Christ.
Aliye mgonjwa na apone sasa, aliye mgonjwa na apone sasa, aliye mgonjwa pona kwa jina la Yesu. Uliyelaaniwa, nimegeuza laana iwe baraka. Uliye chini nasema inuka. Uliyeshindwa nasema utashinda.
Kabla ya maombi tarehe 15 kufika, nataka kuamini Mungu kwamba utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa yote umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mtu wa Mungu sema amen. My God, sema tu amena. May the Lord bless you. May the Lord remember you. May the Lord encourage you. May the Lord revive you. May the Lord strengthen you. May the Lord arise and let every enemy scatter in your life. God bless you. Shalom, shalom, and good night. Mungu akubariki. Endelea kuconnect na kushare ibada hizi kila Jumatano na kila Ijumaa, kila Jumatano na kila Ijumaa, na Mungu atakubariki. Na kupenda na Mungu ananipenda na nakupenda pia. Shalom, shalom. God bless you. Have a blessed evening. Amen. Amen. Mimi napenda kusema it is not over until God says it is over. In Jesus' name, amen. Amen. Shalom. I love you so much and God love you. Mwalimu Maithias, ubarikiwe. Asante sana.